Odinga lazima ni
Ukweli ndo huo. Usilie jamani mwalimu. Usilie, tuko kwa mjadala.
Unajua huyo
Nitamconsole yeye.
Ni babako wa...
ni vota wangu, tena ni baba yangu, tena ni baba ya taifa ya Kenya.
Nitakupa muda uomboleze tu, lakini tusonge mbele na mjadala.
Sawa, wacha safi safi.
Ninajua Rais William Ruto alisema na akasema kiukweli, hata nyinyi kupitisha miswada hapa bungeni mnahitaji hata akataja mpaka alipeana 10 million shillings. Some of you walifika kwake, lakini hakusema ni akina nani siku hiyo, akafunga. Akasema naye Raila Odinga hayati, akasema na lile bunge lingine pia limekuwa soko huru, magavana wakija kule lazima waache kama 150 million wengine ili kuhakikisha kwamba wanaachiliwa.
Lakini
Na nikawa nikifikiria, endapo unazungumzia ufisadi na jumba ambalo mnaketi linahusishwa na ufisadi, then what?
unakumbuka baada ya hiyo mpaka saizi haujasikia rais akiongea juu ya hilo mambo, kwa sababu haikukuwa mambo ya maana sana. Ukisikia akisema 10 million na sisi tuko wabunge 390.
That is
Sasa hata 10 million tutagawaje? Angesema hiyo pesa ilichukuliwa na fulani na fulani. Haizi sema wabunge wote. Mimi sikuiona na sijaiona kama mbunge.
Na mlitajwa wakati, unajua ikitajwa ndio hivyo.
Na ndio maana uliona sisi kama wale wabunge
Pengine kuna characters wako na maneno yao hivi, na alikuwa anawaonya.
Una admit kwamba kuna ufisadi, ukweli ndio huo.
Hiyo ilikuwa ni onyo kutoka kwake, kumaanisha alikuwa na ujumbe fulani na alikuwa anatoa onyo kuambia ninyi mfanye kazi yenu.
Ehe.
Pengine kuna baadhi ya wale ambao wako na tabia kama hiyo, na alikuwa anaonya. So huenda kama mtu mwenyewe alikuwa anajijua, amekunja mkia yake, ameachana na tabia hiyo.
Umekuwa katika bunge hili kwa miaka 3 sasa.
Yes.
Unasema umeona hizo characters?
Si ndio na kwanza nasema wakati rais kitambo rais anaongea, kumaanisha kuna information fulani alikuwa nayo. Na mali aliongelea PG, parliamentary group, ambao members of parliament walikuwa pale.
Wote
So alikuwa na address bunge kwa kuwa ilikuwa ni wakati wake na bunge. Na alisema vizuri, not all of you, baadhi ya wengine. So I'm sure baadhi ya wengine lazima kama kuna mtu alikuwa na hiyo tabia ya kuextort, aliambiwa fanya kazi yako kulingana na katiba.
Ehe.
Anyway, kwanza Liz, ili nisisahau
Ufisadi ndio kitu kikubwa.
na pasipo kupuuzilia mbali yenye mheshimiwa mwenzangu amesema kuhusu maneno ya ufisadi. Ufisadi ni inaitwaje kansa kwa Kiswahili?
Ni saratani.
Saratani. Ni saratani wa kuumiza, ni saratani ambayo isipoangaliwa inaingia kila mahali. Sasa ile tunaangalia national government, tusisahau kuangalia counties. Kila siku nimekuwa nikisema hivi.
Ndio maana Rais William Ruto akasema kuna soko huru pia.
Angaza yetu, yes, angaza yetu lazima tuangaze kwa kila mahali pesa ya Kenya inaenda. Lakini kabla ya hiyo, kabla ya kulaumu utumizi wa ushuru, Liz, kama Wakenya imefika kiwango lazima tujiongeleshe ukweli. Jana nimekuwa mahali nikasema we need to have a discourse. Why? Ukiangalia zile ushuru tunaopata, ile inaitwa ordinary revenue. Wachana na ile pesa tunaomba. Tunaweza soma budget ya 4 trillion, lakini 4 trillion si ordinary revenue. Ordinary revenue yetu ukiongeza ile inaitwanga appropriation in aid na zile tuna collect kama taxes is around 3.2. It's around 3.3.
trillion
Kama mshahara na allowances is almost 1.5 ama 1.6. Ukidivide by 3 trillion.
Lakini unajua hakuna wakati ambapo tushakusanya ushuru kama wakati huu.
Ngoja nise, kuna kitu ngoja tu, no, let's use the figures as it is, the figures as in the budget. Whether tuta collect or tuta collect. Wacha kwanza na shida hata ya kuto meet the target. 1.5 or 1.6 divide by 3.3 billion inatupatia 51 to 52. Kama zile pesa tunakusanya kwa taifa la Kenya, asilimia 52 na zinaenda kwa mshahara, maendeleo itakuwa wapi? Usisahau kwamba kuna kulipa zile riba za pesa tumeomba, ile inaitwanga CFS, Consolidated Fund Services, ambayo ni 1.2 trillion.
But still we budget for corruption according to
Ngoja kwanza, ukisum 1.2, okay, whichever, first of all, unajua lazima nasema we need to speak about ourselves as we also sort out this wezi ambao wanatusumbua. Tuko tayari kwa hospitali, lakini kuna mwingine pia kutuumiza. Tuko kwa bed, lakini kuna mwenye anatupeleka ICU. Hii ya ufisadi ndio inatupeleka ICU. Sasa hivi tuko kwa ward. So kitu, listen Liz, ile kitu nafaa tuongee so that tukitoa lawama tuelewe kwanza we are not able to sustain our own expenditure, because kama tunalipa madeni 1.2 na mishahara 1.6, ukiongeza na kuna
unajua
2.8
pesa lazima iende county ambayo ni almost 500 billion.
billion.
Ukiongeza hayo yote ukijumulisha, ndio unaona madeni bado tunaomba, ndio tuweze kuendelea, ndio hii barabara iundwe. Iko sasa maneno ya securitization.
Ndio nasema kusema so that saa ile tunaongelea sisi kama taifa, tuongee kama Wakenya, tuondoe William kando, tuondoe sisi wajumbe kando.
But he is the head of this nation. Sasa tutamuondoa kwa namna gani?
No, lazima let us have a discussion as Kenyans, yeah, and reflect on our own self. Kwa Kiswahili itanishinda. So that when we reflect on ourselves, we now speak about the issues that are aching us. Number one is corruption. So that anybody, na mimi nakubaliana, mwenye atapatikana na corruption anyongwe. Because when you're already in hospital bed na kuna mtu ako daring kuiba ile kidogo kwa hospitali ya SHA, because now we have a problem with SHA kwa zile pesa zinaenda kwa mahospitali ya counties. The superiors wanaenda kuchukua pesa kwa, because under SHA operation pesa inaenda mpaka level 1 facility. Kwa level 1 hiyo pesa inafaa kununua dawa, inunue reagents, ilete tiba kwa watu walio chini mahali pale.
Unajua, miaka nenda miaka rudi, any president who comes before this house to address anakujanga anasema ufisadi, ufisadi, ufisadi.
So those things,
This has been like a talk in this city and in this country.
but you see now there is least.
What is this? Unajua.